Wa 24. Kitabu ni cha Luka mlango wa 24.
Amen.
Basi kama msomaji umepata, tusomee hichi kisa tu kuanzia 1 mpaka 10 kwa haraka kidogo, alafu tutaendelea kama vile Bwana atakavyotusaidia.
Amen. Luka mlango 24 mstari wa kwanza. Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato walioweka tayari. Wakalikuta lile jiwe limevingirishwa mbali na kaburi. Wakaingia wasiuone mwili wa Bwana Yesu. Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hili, tazama, watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta. Nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, hata waliwaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? 6. Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa akaliko Galilaya, akisema, imempasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu. Wakayakumbuka maneno yake. 9. Wakaondoka kaburini, wakarudi wakawaarifu wale 11 na wengine wote habari za mambo hayo yote. 10. Nao ni Mariamu Magdalene na Yohana na Mariamu mamaye Yakobo na wale wanawake wengine waliokuwa pamoja nao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maneno haya ambayo tumeyasoma ni maneno yenye umuhimu mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba hata siku ya kwanza ya juma, haleluya, ilipopambazuka walikwenda kaburini wakiyaleta manukato na kuyaweka tayari.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa ni wamama ambao tunasoma habari zao. Hawa wamama ndio walikuwa kwa wainjilisti wa kwanza kuhubiri habari njema. Haleluya.
Amen.
Habari njema. Kulikuwa na habari mbaya ya kwamba Yesu amekufa, huzuni imeingia. Niongeze sauti, sijui kwa nini napotea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu amekufa na kulikuwa na maombolezo. Na hata ukisoma huko chini utaona jamaa mmoja anaitwa Maloni na Kleopa walikuwa wanaenda Emmaus. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wanaenda wakiongea haya maneno wakiwa na huzuni sana. Na Biblia inasema Yesu baada ya kufufuka akajibadilisha, akawakuta wale jamaa wakienda Emmaus wakiongea. Yesu akawauliza, nyinyi mnaongea habari za nani? Biblia inasema wale watu wakamgeuzia, wakamgeukia na nyuso zimekunjamana, yani wanashangaa, wewe ni mtu wa jinsi gani usioelewa kilichotendeka. Yesu anawaambia, kwani habari gani? Wanamwambia, kwani wewe ni mgeni? Mimi ni mgeni hapa. Basi kuna jamaa mmoja anaitwa Yesu. Akaanza kumwelezea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ilikuwa ni wakati ambao huzuni imeingia, hakuna furaha hasa kwa wanafunzi. Lakini maandiko yanasema kuna wamama ambao wakaamka asubuhi na wakatayarisha manukato. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ninashangaa sana nikiona leo mama hawezi lipa gharama, huyo mama sijui ana matatizo aina gani. Haleluya.
Amen.
Wamama, kanisa la Yesu lilikuwa kanisa la wamama, na wamama walifanya kazi sana. Ijapokuwa tunaona tu walikuwa tu mitume 12 wanaume, lakini kuna watu ambao, Bwana Yesu asifiwe, walionyesha upendo wao kwa Bwana Yesu akiwa yuko kaburini. Tena maandiko anasema wakaamka kabla mapambazuko, sijui hapo tunaweza sema kama saa 10:30. Haleluya. Wakasema twendeni. Na angalia mahali wanakwenda, kaburi lilikuwa na jiwe. Hawakuanza kuuliza jamani, tutafuteni vijana Gen Z waende watuondolee jiwe. Hapana.
Walienda wakiwa wanajiamini. Bwana Yesu asifiwe. Na wakawa wanajiamini kwa sababu wamekwenda kupeleka manukato ya gharama, wanapeleka pale kaburini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inasema nini hata siku ya kwanza ya juma ilipopambazuka, walikwenda kaburini wakayaleta manukato waliweka tayari. Bwana Yesu asifiwe. Hata walikutanika, wakalikuta lile jiwe limevingirishwa mbali na kaburi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile kitu alifika ikawa mshangao kwao. Yaani kwa maneno mengine walikuwa wamesahau habari za kwamba huyu Bwana atafufuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakakuta jiwe limeondoka. Wakaanza kubabaika. Jina la Bwana libarikiwe. Mstari wa 3 na wa 4.
Amen. Wakaingia wasiuone mwili wa Bwana Yesu.
Wakaingia wasione mwili wa Bwana Yesu.
Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo,
Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya
tazama watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta.
Endelea, huo mstari unaofuata ni wa muhimu sana.
Watano, nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, hao waliwaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu?
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Ndiposa upate kujua unamwabudu Mungu aliye hai, si Mungu aliye ndani ya wafu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana, siku moja kuna kijana mmoja alimwambia Yesu, niruhusu nikazike babangu. Yesu akamwambia, wafu acha wazike wafu wao, wewe nifuate. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba Yesu hakutaka kumpatia ruhusa kijana kazike, lakini alikuwa kuna meaning yake anaiweka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Heri wafu wafao katika Bwana, ama waliolala katika Bwana. Alikuwa anaonyesha kuna tumaini tena. Oh, haleluya!
Amen.
Ambia mtu lile jiwe limekuzuia litabingirishwa katika jina la Yesu. Shout lile jiwe. Sema lile jiwe. Sema lile jiwe. Sema lile jiwe walilolibingirisha, lile jiwe waliloliweka litabingirishwa, na amani yako itapatikana, na utajiri wako utapatikana. Leo natangazia mtu ambaye mambo yake imezikwa. Leo natangazia mtu ambaye mambo yake hayajakaa mzuri. Leo natangazia mtu ambao wachawi wameweka pesa zako chini ya mawe. Lile jiwe Bwana amefufuka, anaenda kulibingirisha, anaenda kulibingirisha. If you believe, shout yeah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikuambie liko tumaini. Nakwambia liko tumaini. Hata njia yako inaweza kuwa imepindana, lakini hata katika kupindana Bwana atatokea pale tena. Muujiza utatendeka pale tena, nafasi itapatikana pale tena. Haleluya!
Amen.
Wakapata siku ya habari njema, wakaambiwa, mbona mnamtafuta aliye hai kwa wafu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi wanaamini Mungu wao yuko hai? Yuko hai.
Haleluya.
Kama Mungu yuko hai, lazima na uweze kupokea vitu vilivyo hai. Chochote chako ambacho ni shetani anang'ang'ana kama kwamba atakumaliza, hautakwisha, utainuka tena. Haleluya. Huenda ikawa umepigwa katika eneo lolote, eneo la magonjwa, eneo la kiuchumi, eneo la kibiashara, lakini Bwana atatengeneza njia tena. Sambazia mtu usikate tamaa. Sambazia mtu usikufe moyo. Bwana atatenda jambo jipya tena katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Hayupo hapa, amefufuka.
Ndio.
Kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa
Sasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi pa wenye dhambi.
mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu.
Endelea mbele. Na kusulubiwa na kufufuka siku.
Ya tatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya tatu leo Yesu amefufuka. Natangaza afufuke ndani yako katika jina la Yesu. Nasema Yesu afufuke ndani yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Natangaza Yesu afufuke ndani yako katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu afufuke ndani yako. Kuna vitu ambavyo vinaonekana kana kwamba vimekufa. Wakati kuna ufufuo, ufufuo umebeba kila aina ya kicheko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati nyumba ya mzee mmoja anaitwa Jairo, wakati msichana wake amefariki, wakati watu alikuwa karibu kufani. Maandiko yanasema alikuwa karibu ya nini? Ya kufa. Jairo akaenda. Jairo alikuwa mkuu wa dini, lakini alifika mahali akaona hapa dini nikishikana nayo nitapoteza mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Akasema wacha niende kwa Bwana. Akaenda akamwambia Yesu, mtoto wangu ni mgonjwa, yuko hatarini ya kufa. Yesu akamwambia twende nikamponye. Lakini wakati Yesu anaenda, kulikuwa na msongamano wa watu na makutano. Na katika yale makutano wengi wanatokea wakiwa wagonjwa, Bwana niguse. Yesu anaanza kuwekelea mikono, kwa hivyo safari inasimama. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ikatokea ya kwamba watu wakatoka kwa Yairo wakamfuata Yesu, wakamwambia Bwana, wacha kumsumbua mwalimu, mtoto amekwisha kufa. Bwana Yesu asifiwe. Kabla Yairo hajajibu, Yesu akasikia maneno yao. Yesu akamwangalia Jairo akamwambia, amini tu. Pigie Yesu makofi mazuri. Amini tu. Bwana Yesu asifiwe. Jairo na akatiwa nguvu. Na watu wale walikuwa wameleta tena ripoti wakaanza kucheka. Wakimwambia huyu tunamwambia mtoto ameenda, na yeye anasema anaambiwa na huyu jamaa amini tu. Bwana Yesu asifiwe. Walipofika kwa Jairo, mtoto ameoshwa, amelala gorofani. Akachukua tu watu, baba na mama na Petro na Yohana, watu wachache wakaingia kule ndani. Watu wamekaa pale, watu walikuja wengi, wamekuja kuomboleza. Haleluya. Ambia mtu maombolezo yako Yesu akiingilia kati inageuka kicheko. Haleluya. Maombolezo yako Yesu akiingia kati inageuka nini? Kicheko. Wakati Yesu aliingia, akakuta mtoto, akamnyoshea mkono, akasema Tabita. Akamwambia msichana inuka, na yule msichana akainuka. Akapatia wazazi wake, wakamkumbatia, mpatieni huyu abudu. Bwana Yesu asifiwe. Wakamkumbatia yule mtoto, wakafurahia kile kilichopotea machoni pao kimerejeshwa tena. Kilichopotea machoni pao kimerejeshwa tena. Oh, haleluya. Naongea na mtu ambaye kama kuna kitu kimepotea, wacha nikwambie, simama, kitarejeshwa tena. Nasema simama, kitarejeshwa tena.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Simama, kitafanya nini? Kitarejeshwa tena. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jairo akapewa mtoto wake. Wakati walitoka na mtoto, watu kuona wakafanya, kuna miujiza Mungu atatenda na watu watabaki wamemaka katika jina la Yesu. Nasema muujiza wako Bwana atatenda na watu watamaka. Haleluya. Waliosema hakuna mahali utakwenda wataona ukienda.
Amen.
Nasema wataona ukienda. Bwana Yesu asifiwe. 7. Hebu soma 6.
6. Hayupo hapa, amefufuka.
Hayupo hapa, amefufuka.
Kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa akaliko Galilaya, akisema, imempasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbukeni, atatiwa katika mikono yenye dhambi, atasulubiwa na atafufuka siku ya tatu.
Amen.
Leo nataka nikwambie, Na tunamwabudu Mungu aliye hai, hatuabudu Mungu aliyeko tena kaburini. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Akasema imewapasa, Akasema imewapasa wana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Oh, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Akasema imempasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Siku ya tatu. Siku ya tatu inamaanisha utatu wa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Siku ya tatu inasimamia nafsi, mwili na roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utatu wa Mungu. Yesu akafufuka.
Amen.
Hata leo akafufuke kwenye maisha yako.
Amen.
Nasema hata leo akafufuke kwenye maisha yako.
Amen.
Nasema akakufufuke.
Amen.
Wakati Yesu anafufuka, kila kitu kilichokufa kinainuka tena.
Amen.
Kama ni upendo uliokufa unainuka tena.
Amen.
Kama ni maombi yaliyokufa inainuka tena.
Amen.
Kama ni furaha iliyoondoka inainuka tena.
Amen.
Sema furaha yangu inainuka tena. Sema furaha yangu inainuka tena. Akawaambia kumbukeni maneno yake. 9.
9. Wakaondoka kaburini, wakarudi, wakawaarifu wale 11 na wengine wote habari za mambo haya yote.
Haleluya.
Amen. Nao ni Mariamu Magdalene na Yohana na Mariamu mamaye Yakobo na wale wanawake wengine waliokuwa pamoja nao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaondoka wakapeleka habari njema. Leo ni siku ya habari njema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya habari njema.
Amen. Njema.
Haleluya.
Amen.
Habari njema ni habari ya mambo mazuri.
Amen.
Lazima uanze kutangaza kwenye maisha yako ya kwamba leo ni siku ya habari njema.
Amen.
Habari njema ni nini? Habari njema ni kwa mtu ambaye ameishi katika maisha ya kwamba kwake hakuna kitu anaona, anaona giza. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila kitu kinaonekana kama hakizai. Unakaa unaona kama hakuna kitu kinazaa, lakini Mungu anasema hapo panaonekana pana utasa, ndipo pana wingi. Hapo panaonekana penye utasa. Tena Mungu anakuambia sasa anza kupanuka. Yaani kupanuka, hata kama uko mahali unaona ni padogo, mawazo yako yawe kupanuka, kwa maana Mungu anaenda tena jambo kubwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema leo palipo na utasa, Mungu anaenda tena jambo. Fungua nami Isaya 50. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 54 inasema nini?
Amen.
54 kuanzia moja. Inasema.
Amen. Isaya mlango 54 mstari wa kwanza. Imba wewe uliyetasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba,
Imba wewe uliyetasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba.
piga kelele, wewe usiyekuwa na utungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaambiwa piga kelele, wewe ambao unasema hakuna uchungu wa kuzaa, piga kelele wewe uliyetasa, maana watoto wake aliyetasa ni wengi kuliko aliyeolewa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imba wewe uliyetasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele wewe usiyekuwa na utungu, maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliolewa, asema Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ambayo Mungu analeta kwetu, ni maneno ya ufunuo. Unaweza sema mimi siwezi zalisha maana siko hivi na hivi. Huyu mama alikuwa anasema siwezi zalisha mimi tasa maana sijaolewa. Mungu anamwambia hata kama hujaolewa, wewe una watoto wengi kuliko vile unafikiria.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali uende ikawa hujafika, lakini una nafasi kubwa kuliko vile unafikiria. Hiyo ndio ilifanya Yesu akafufuka kutoka kwa wafu. Haleluya! Yesu anafufuka ili aje azibe pengo mahali hapana pengo. Yesu amekuja kuziba pengo mahali penye pengo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anamwambia wewe uliye tasa, imba, piga kelele, paza sauti yako, endelea kutangaza, mimi ni tajiri, mimi milionea. Endelea kutangaza, mimi napanda viwango. Tangaza mwezi wa 4, yale mambo Mungu alikusudia katika mwezi wa 4 yatatimia katika jina la Yesu. Kuna mipango mizuri Mungu amepanga katika mwezi wa 4, anza kuitangaza ya kwamba mipango ambayo umeipangia Bwana itatimia mwezi wa 4, halitaruka hata moja. Hata adui asimame kwenye mlango wangu kubarikiwa, Bwana atapita na yeye. Na mimi mwezi wa 4 ni mwezi wangu wa kufanikiwa. Haleluya! Sema mwezi wa 4 ni mwezi wangu wa kufanikiwa. Tangaza mpaka shetani ashangae. Sema mwezi wa 4 ni mwezi wa kuona mambo dabo dabo, mambo dabo ta. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anza kutangaza. Yaani Mungu alikuwa anaongea na mtu ambaye anasema sioni kitu. Eh? Anakwambia wewe, wacha kutoa sababu siwezi kuzaa maana sijaolewa. Akaambia watoto wake ambao hajaolewa ni wengi. Baraka zako wewe ambao unasema sina kazi ni nyingi kuliko vile unafikiria. Vile unasema sina quality aina fulani, baraka zako ni nyingi kuliko vile unafikiria. Maana baraka zinasababishwa na Bwana. Halo? Halo? Ambia mtu baraka inasababishwa na Bwana. Alafu mstari wa pili, sikia vile unasema, eh?
Panua mahali pa hema yako
Panua mahali pa hema yako.
na uyatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze. Ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako.
Ongeza. Ongeza urefu wa kamba zako, kaza vigingi, panua mawazo yako, panua ufahamu wako, panua kiwango chako cha kiroho. Kile unaona, anza kuona mbele kabla. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakuambia kaza vigingi vyako, tandaza hema zako, panua.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maana huyu anaambiwa panue atandaze, ni yule anasema hana kitu.
Amen.
Si mimi ni tasa, sizaagi, sifanikiweni, siendagi mahali. Mungu anamwambia acha kusema wewe ni tasa, kaza vigingi, panua, maana nina mpango mzuri na maisha yako. Kuna mahali ninakupeleka, kuna kile nataka kufanya. Natangaza katika jina la Yesu, mwezi huu wa 4, Bwana afungue ufahamu wako wa kufikiria, Bwana akupe macho ya kuona, Bwana akupe jinsi ya kutazama vitu katika ulimwengu wa roho. Nilikwambia katika revival zetu, revival nikakwambia Bwana akatusaidia kujua ya kwamba maombi ni matamko ya imani. Maombi ni kusemezana na Bwana na kumwambia Bwana, mwaka huu ni mwaka wangu, nasonga viwango. Siku ikianza, anza kuitabiria. Leo ninajua ya kwamba tenda niliyotenda nitapata tenda si wengi, nitapata watu wengi, watu watakaonishika mkono katika mwezi huu. Haleluya! Huu ndio mwezi ukiutabiria baraka yako itakuja kama asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kugundua watu ambao wanaomba pasipo ufahamu huomba tu na kupiga nduru, lakini unahitaji kusemezana na Bwana na kuzisemezea hali ulizo nazo na kuzitamkia na kusema mimi nimekuwa dhaifu, Baba, nakataa udhaifu. Maandiko yanasema aliye dhaifu aseme sasa mimi ni. Bwana Yesu asifiwe. Aliye dhaifu aseme nini? Nina nguvu. Yaani kiri opposite. Haya, haleluya. Ambaye hana aseme sasa niko nazo.
Kila kitu kina masikio. Eh? Mungu Yesu akaambia ati ukiwa na imani utaambia we mlima ng'oka ukatupwe baharini, usipokuwa na shaka itakuwa. Yaani hata milima inasikia. Eh? Yesu akasema Musa, Bwana akamwambia Musa, waambie wasinililie, umeshika nini? Hayo maji yatasikia, piga nao maji yakatii, yakawaganyika. Kila kitu ambacho unapitia kina masikio katika jina la Yesu. Nasema kina masikio, nasema kina masikio. Ni wewe ukaanza kujitabiria. Anza kujitabiria, anza kujitabiria, anza kujiongelesha, anza kuongea kama una wazimu na una wazimu. Haleluya! Anza kujitabiria, eh? Anza kutangaza nina nguvu, eh? Paulo anatangaza nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu, nayaweza yote. Haleluya! Yaliyoshindikana anasema nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Kuna vitu lazima uweze, kuna nafasi lazima uzitamkie. Haleluya! Tamka, tamka, tamka kwenye ndoa, tamka kwenye biashara, tamka juu ya watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu ya upungufu wa imani na upungufu wa maarifa, hata mtoto akija na ripoti mbaya, wewe unaongezea kumgogomeza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lazima Bwana Yesu asifiwe. Utangaze, atitangaza, watoto wangu watafundishwa na Bwana na amani yao itakuwa kwa wingi. Ambacho unaweza fanya na kuomba na kuchukua kama hauna neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Neno la Bwana ni nguvu kwako. Ndiposa nakwambia, na wale waaminio, wale wafanya nini? Ishara hizi zitawafuata. Watu gani? Waaminio. Lazima uwe na imani kwa Mungu. Mtu amwendee Mungu kwanza lazima aamini kwamba yuko. Lazima imani yako inuke. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Na mstari wa ajabu ambao tuliupata safari hii ni katika kitabu cha Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 6. Isipokuwa tulianza watano, lakini nataka wewe uanze wa 6 na wa 7. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo peke yake imetosha wewe kukuletea ukombozi kwenye maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa ingine wana Mungu tunakwenda tunakuwa tunapigwa na hali, imani zetu zinayayuka ndani. Soma hapo.
Amen. Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 6. Ila na aombe kwa imani
Ila aombe kwa imani.
pasipo shaka yoyote.
Mama, omba kwa imani.
Amen.
Ondoa mashaka ndani ya maombi yako. Kama umeomba, Bwana fanya, wache. Hata ukipata ripoti inakuambia haiwezekani, wewe shikilia ile ambayo inawezekana. Haleluya. Wajua, wacha nikwambie, imani yako inaweza tusiwa. Ndiyo, hata kama umeomba hakuna kitu, wewe shikilia hilo hilo neno. Bwana Ongea kwa ujasiri, roho ya mashaka toka ndani yangu katika jina la Yesu. Bwana Yesu, huo mstari ni wangapi? Ni wa 7.
Wa 7.
Hebu soma huo mstari wa 7 vizuri tena, inasema dada, hebu wekea hapa hiyo mstari wa 7. Yakobo 1:7.
Yakobo 1:7.
Aha.
Maana mtu kama yule
Maana mtu kama yule
asidhani ya kuwa
asidhani ya kuwa
atapokea kitu kwa Bwana.
atapokea kitu kwa Bwana.
Amen.
Mtu kama yule mwenye mashaka, mtu kama yule wa kuyumbayumba, maana Biblia inasema shaka ni kama wimbi la bahari, ni mtu hana msimamo. Umetoka kuomba na askofu, bado umesikia kuna nabii Mwatate, unalipa nauli na kwenda. Anza kuamini yale maombi tumeomba na baba yangu imetosha, na Bwana atajibu. Maana anayejibu si kwa sababu ya askofu, anayejibu ni Jehova, ameuona moyo.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moyo ambao Mungu anajibu nao ni ule moyo umeuona, ile imani ameona, unasema mimi nashikilia.
Amen. Amen.
Oh, haleluya. Niliwaambia jana ya kwamba kilichofanya Shadrach na Meshach hawakutetereka katika imani, walisema Mungu akituokoa basi sawa, hata asipotuokoa lakini hatutachange maini zetu. Sisi tunasadiki yeye ni Baba, tunasadiki yeye ni Mungu ako hai, tunasadiki hakuna Mungu mwingine, wala hatutatumainia miungu, bado tutamwamini Jehova. Lazima uwe na imani ya kwamba haleluya, kuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe. Maana mtu kama yule asidhani. Hey, neno asidhani, wewe unalielewaje? Unalielewaje ati asidhani ya kuwa atapokea kitu kutoka kwa nani? Kutoka kwa nani?
Bwana.
Kama unaomba Mungu, unaomba maombi kutoka kwa Bwana na unatarajia majibu, Mungu anataka una imani.
Amen.
Haleluya. Soma Waibrania 11:6. Nimalizie hapa. Haleluya.
Amen.
Hebrews. Waibrania 11:6.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya. Umegundua mashine yetu iko slow.
Pasipo imani haiwezekani,
Haiwezekani kumpendeza.
Kwa maana mtu amwendeaye Mungu
Kwa maana mtu anayeenda kwa Mungu
lazima aamini kwamba yeye yuko
lazima aamini ya kwamba huyo Mungu yuko
na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
na kwamba anawapatia thawabu wale wamtafutao.
Amen.
Lakini inasema lakini pasipo nini?
Imani haipendezi, haiwezi kumpendeza.
Haifanye nini? Haiwezekani Bwana. Hebu tuendeni pamoja. Bwana, pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
Amen.
Hiyo tu. Lazima ujue mafundisho ni ile point. Ile point ambayo Mungu anaiongelea. Yaani kama hauna imani haiwezekani. Na maandiko yanasema mtu kama huyo asidhani atapokea kitu kutoka kwa Bwana. Asidhani. Unaweza sumbuka wewe mzima, lakini kwa sababu hauna nini? Jamani, hauna nini?
Hauna imani.
Hauna imani. Leo weka imani kwa Mungu. Ninapokuhubiria nataka nikwambie habari njema ya kwamba Yesu amefufuka kutoka kwa wafu. Weka imani yake. Wakati watu wanasherehekea hii Pasaka, wewe leo, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.